Wakati huu Biblia inatueleza ya kwamba baada ya hayo mambo, ukisoma kuanzia kifungu cha kwanza utaweza kuona ya kwamba huu ni wakati Yehoshafatu aliweza kuwa na ushindi mkubwa, na ni baada ya kuwa na ushindi mkubwa na baada ya kuweza kutajirika, kama vile Biblia inavyotueleza vizuri ya kwamba Yehoshafatu aliweza kutajirika na akastarehe na akakuwa ya kwamba kama mfalme wa Israeli wa watu wa Yuda alikuwa anajisikia ya kwamba huu ni wakati wa kustarehe na ni kama wakati wa pumziko. Unajua ya kwamba adui, sometimes the enemy strikes when he is least expected. Sometimes challenges come to us when they are least expected. Sometimes you are prepared and you feel I am really set na mambo iko sawa, only to find wakati huo ndio challenge inainuka na ndio mambo yanakuinukia na shetani anajaribu kukugandamisha. Adui anajaribu kukugandamisha. Ukweli wa mambo, maisha yetu tukiwa wa Kristo, it is a life of feasting and a life of fighting. And the two goes together, the feasting and fasting, the feasting and fighting are a different sides of our lives. Kuna wakati huo unajisikia ya kwamba it is good to be here na maisha ni sawa na hali iko sawa, lakini kuna ule wakati unajisikia ya kwamba niko chini na ni ya kwamba nimeinukiwa. Trusting God when fear knocks. When fear knocks at the door, it is possible to be overwhelmed by fear. It is possible to be overwhelmed by worry. It is possible to be overwhelmed by problem. It is possible to be overwhelmed by circumstance. It is possible to be overwhelmed by sickness. It is possible to be overwhelmed by the challenge that you face. It is possible. Biblia inatueleza vizuri, ikawa baadaye, baada ya nini? Ikawa baadaye ni baada ya nini? Ni baada ya ule wakati Yehoshafatu alikuwa anajisikia ya kwamba ako sawa na Yuda iko sawa na tuko na usalama kila mahali sasa, na sasa tuko sawa. Baadaye ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani, wakamuinukia katika vita. Unaona jeshi, wanajeshi wa mataifa matatu wakaja pamoja, and they formed an alliance. They formed an alliance to fight against the people of Judah. You can imagine three nations at the same time forming an alliance to fight against one nation. Aha. Walipofanya hivyo, ni nini kilitokea? Verse number 3. Biblia inaeleza ya kwamba Yehoshafatu alifanya nini? Yehoshafatu akafanya nini? Akaogopa. Akaogopa. Why? Why? Because Yehoshafatu alikuwa mwanadamu kama vile wewe ulivyo. Vile wakati mwingine wewe unajisikia ya kwamba mambo yamekuinukia na nikana kwamba unahofia na nikana kwamba umepatwa na wasiwasi. Hivyo hivyo Yehoshafatu was an ordinary person, an ordinary human being, so he feared. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale adui walikuwa ni jeshi kuu. The Moabites, the Ammonites, the Meunites, they came to make war against Jehoshaphat. And Jehoshaphat, the Bible says, he was afraid, and rightly so, for the army approaching him was indeed a mighty one, a mighty army, beyond what he could handle. Ilikuwa ni jeshi. Hao walipokuja pamoja walifanya jeshi kuwa jeshi ambao ni army ambao Yehoshafatu kwa uweza wake, kwa uweza wa nguvu za army yake ya Israeli hangeweza kukabiliana na wao. Kwa sababu hiyo akahofia. It was beyond what he could handle. He was in trouble. The Israelites, the people of Judah were in trouble. It was a day of great trouble. It was a day of great trouble for the people of Judah. Lakini alipohofia, alipopatwa na hofu, Yehoshafatu alipoogopa yeye alifanya nini? Biblia inasema alifanya nini? Aliogopa akafanya nini? Aha. Akafanya nini? Akauelekeza uso wake wapi? Akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Hakuelekeza uso wake kwa wanadamu, atafute msaada kutoka kwa wanadamu. Hakukaa pale akipiga mayowe, akilia, akisema ole wangu, akiomboleza, bali alijua siri. Alijua ya kwamba when I am afraid, I shall call upon the name of the Lord. Daudi alisema ya kwamba when I am afraid, I shall trust in God. When I am afraid, I shall trust in God. Wakati adui ataniinukia na ninahofia maisha yangu, nitapata nini? Nitamwamini Bwana. Wakati magonjwa yataniinukia, nitamwamini Bwana. Wakati biashara yangu itapata challenge, nitamwamini Bwana. Wakati jamii yangu itakuwa na challenge, nitamwamini Bwana. Nitamwamini Bwana. When I am afraid, I shall trust in God. Hallelujah. Praise the name of Jehovah.